Fungua Isaya 60 na Isaya 49. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu wa majeshi na kuinua, maana unaweza, hakuna kama wewe. Napoanza kutafsiri neno lako, naandika upako na mamlaka kutoka kwako. Nafunja kila ile zote nguvu za mapepo ambazo zitafunga watu wa Mungu kusikia, hata kunibia nguvu. Nakemea kila vikwazo vya Israeli katika jina la Yesu, ikapate kushindwa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Tunaweza endelea.
Nitasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Isaya 60 kuanzia penyewe nitasoma. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja,
Wanasema kwamba mambo ambayo ulifanya mwaka uliopita wachana nayo. Sasa jitokeze, watu wajue wewe ni nani na unafikiria nini na utataka kufanya nini. Bwana asifiwe. Ukiendelea kukaa pale, wacha tuone kuna nini inakuja.
na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Wanasema kwamba maana utukufu wa Bwana umekuzukia wewe, ndio kwa sababu umeona mwaka mpya. Na vile umeona mwaka mpya, hiyo ni utukufu tayari umepokea. Sasa wanasema ondoka uangaze yale maono ambayo ulikuwa nayo uendeleshe, maana giza kuu linakuja na linakuja katika dunia yote. Bwana asifiwe. Likikupata litakufunika. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kabla hujafunikwa na giza kuu, habari tujui ni giza la aina gani, pengine ni giza la magonjwa ama la mambo tofauti. Jitakase, chukua imani, simama imara, hiyo giza isikuja ikakupata. Kama ulikuwa na hukumu mwaka uliopita, ambia hiyo mambo ipotelee mbali. Kama watu walikuwa wanakupiga vita, waambie pole, Mungu vile amenifukisha mwaka, karibu tuombane msamaha, tukae pamoja kama dada na ndugu. Usiendelee kukaa na hiyo mzigo, usiendelee kukaa kwa hiyo hali ambayo umekuwa unakaa mwaka uliopita. Bwana asifiwe. Mwaka uliopita watu mmekuwa tukulia, oh, sijui dunia imekuwa ngumu, sijui mambo. Kila siku tu dunia ni ngumu, hakuna mwaka mzuri. Wewe mwenyewe ni kujiweka na kujipanga na kuomba Mungu wako. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Naona vile Mungu anasema kwamba tuondoke, anajua ni kwa nini. Bwana asifiwe. Anataka tuondoke kwa sababu hatuko katika hali nzuri. Anajua tuko katika hali mbaya. Anajua tumekaa katika uchafu. Anajua tumekaa katika ulevi na uchafu. Anajua tumekaa kwa usharati. Anataka tuondoke. Bwana asifiwe. Tukaweza kukaa katika utakatifu, na ile utakatifu itatuelekeza na kutuokoa na majaribu ambayo itakuwa mbele yetu. Bwana apewe sifa.
Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako.
Bwana asifiwe. Wewe ambao Mungu amefanya ukavuka mwaka, anasema utukufu utakuwa juu yako, na yeye atakulinda, atakushika mkono, atakuelekeza, atakuacha. Kama ulikuwa hapa na uko na wasiwasi, ambia Mungu, chukua mawazo yako. Haleluya. Ambia Mungu achukue mawazo yako, halafu wewe ubaki tu ukisikia uko sawa. Maana peke yako hutaweza. Yeye ndiye atakuwezea, yeye ndiye atakupigania, yeye ndiye atakuongoza, yeye ndiye atakuponya, yeye ndiye atafungua kazi, yeye ndiye atafungua school fees. Patia Mungu mzigo wako na umwambie, nataka mwaka huu Bwana, nimebeba peke yangu sijaweza, lakini mwaka huu siku ya leo, tarehe ya leo, tarehe 1, ninataka ubebe hii mzigo. Mzigo wa magonjwa umenitesa, mzigo wa laana za ukoo, maadui wamenigeuka, ndugu zangu walinikataa. Leo nataka Bwana uchukue nafasi katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu achukue nafasi katika maisha yako, na akichukua nafasi hautakuwa na haja. Haleluya. Utapata, utakula, ukikosa utalala na utakuwa na amani. Haleluya. Kuliko kuwa na wasiwasi ya watu, oh ndugu yangu, oh mama yangu, kuwa na imani na Mungu wako. Bwana asifiwe. Yeye peke yake ndiye anajua maisha yako. Yeye peke yake ndiye Ushuhuda. Wacha kujifinya na kujikausha. Yale Mungu anafanya, hebu ambia watu. Haleluya. Unajua watu wengine tunapenda ushuhuda. Lazima tuseme yale Mungu anatenda. Lakini wengine tunajikausha tu. Mwaka huu hakuna kujikausha. Kila mtu fungua roho yako. Fungua roho yako. Na ukuwe wazi, naye Mungu atakuonekania kila wakati. Endelea hapo.
Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuijia mwanga wa kuzuka.
Bwana Yesu asifiwe. Mataifa watakuja kwako kwa sababu ile nuru ambayo itakuwa imeangazwa. Watakuja. Ile nuru itafuruta watu kutoka mbali. Watakuja. Sasa sijui wewe unafikiria watakuja ama hawakuji. Na nuru gani iko ndani yako itafanya wakuje? Ni kazi gani unataka kuanzisha mwaka huu ilete watu? Bwana asifiwe sana. Ni kitu gani unafikiria utaanzisha na kitaleta watu kutoka mbali? Haleluya. Mungu ameanzisha Faith Believers, imekutoa mbali, imekutoa mbali, imetuleta pamoja. Na wewe kuna nini unafikiria katika moyo wako ya kwamba Mungu nataka hii ifanyike katika maisha yangu? Kabla sijakufa nataka unitendee. Kabla sijakufa nataka unitendee. Unafikiria nini? Bwana asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Haleluya. Mimi nimekuwa na mzee kanisa anaitwa Samson Karanja. Kuna mambo matatu aliniambia ananiombea na nisikufe kabla sijayafikia. Nimefikia mbili, imebaki moja. Kwa hivyo unapoweka ahadi kwa Mungu na uweke kwa imani, Mungu atakutendea. Haleluya. Weka ahadi yako kwamba kwa maisha yangu ninataka kuwa fulani. Kwa maisha yangu nataka unisongeshe kiwango fulani. Kwa maisha yangu nataka nikae kwa level fulani, na uendelee kuiombea. Unajua watu wengi tuna shida tu kuangalia ya watu, hatujiangalii. Hebu kila mtu mahali umekaa jiangalie leo. Haleluya. Jiangalie wewe. Wacha kuniangalia, wacha kuangalia mwingine, jiangalie. Unajua watu ambao wanapenda kuangalia watu ni wabaya sana. Ndio wadhaifu zaidi. Tena wanakaanga tu, hawana amani, hawana furaha. Kwa sababu anaona tu huyu amenunua ng'ombe, huyu amenunua sijui nini, huyu amejenga. Sasa ya wanadamu, watu watakusapoti leo, kesho watakukataa, lakini Mungu wako hatakukataa. Ataendelea kusimama na wewe na ataendelea kukuinua. Haleluya. Tunaenda ile kitabu kingine kwa ajili ya saa.
Isaya 49 kuanzia penyewe nitasoma. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mulio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu.
Mungu amekusikia, amelitaja jina lako. Ndio kwa sababu amekuweka vile uko. Ndio kwa sababu amekuweka uzima. Ndio kwa sababu amekufanya ukaokoka. Amekutaja jina lako. Kwa hivyo unapotajwa jina, hata kwa mtihani, Bwana asifiwe. Hata kwa mtihani kuna list. Na wewe kama hujasoma kwa hiyo shule huwezi itwa jina. Bwana asifiwe. Hata uende uvae ukae hapo, uvae kofia ukae, utaitwa. Na utaipata wapi? Kwa hivyo Bwana atakuita kwa jina. Hata kuna mwingine hajalala hapa na anafanya hivi, wewe shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona jina umetajwa na Mungu kwa sababu liko kwa list. Na kama jina lako liko kwa list, inamaanisha Mungu anakutambua vizuri kuliko kila mtu. Na siku yako inakuja. Na ikifika ataita hilo jina, kile uliomba atakupea. Na akikupea endelea kusema asante. Usinyamaze wala usipeperushwe. Najua watu wanapenda kupeperusha watu. Kama huna msimamo, shauri yako. Endelea.
Naye alifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali.
Bwana asifiwe. Kinywa chako kinene mambo makali kwa ibilisi. Anapokuja na magonjwa unamwambia ushindwe katika jina la Yesu. Anapokuja na majaribu unamwambia ushindwe katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu alisaidia Nabii Isaya na akamuweka maneno katika kinywa chake. Na hiyo maneno ilikuwa shetani anaiogopa. Hata wewe tu kutembea kwako.
Shetani akuogope. Akiangalia tu uso wako akuogope. Akiangalia tu vile unakaa anaogopa. Hapana kuwa mlegevu. Bwana asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Ambia mwenzako ulegevu uishe leo. Leo tunataka kuweka washiriki wakfu. Wakfu ya kushinda mapepo. Wakfu ya kushinda majaribu. Hebu endelea pale.
Katika kivuli cha mkono wake amestiri, naye amefanya kuwa mshale ulioshughuliwa.
Bwana asifiwe sana. Hivyo ndio vile nilifanya jana tukiwa na mtumishi fulani. Mtu alikuwa anafanya makosa, nikasema wewe toka hapo. Ako mbali anioni na akatoka. Yaani ukiwa umebarikiwa na umepewa mamlaka, tumia mamlaka yako. Haleluya. Waje kuogopa atu mtu ambaye anasema watu watu, na wewe ni nani? Wewe ni nani? Bwana asifiwe. Mambo ya kusingizia wachawi, tubu leo, wachawi wana nguvu. Mambo ya kukosa kuendelea unasema nilirogwa, wacha uongo, wachawi hawana uwezo. Mwenye uwezo kwa maisha yako ni Mungu aliyekuumba, lakini si wachawi. Haleluya. Unajua kwa baba yetu sisi hatuendeshangi gari, shetani ashindwe kwa baba yenu, lakini si wewe, wewe endesha. Bwana asifiwe. Wewe unajua kwa baba, mimi naogopa hata siwezi kufurahi. Nikipanda kwa ndege naogopa. Hiyo mapepo ya uoga ya kutokusonga tunaikataa, iondoke, iende. Haleluya. Tunataka mabadiliko. Haleluya. Kila mtu tunataka kuona mwaka huu umefanya nini? Bwana asifiwe. Gonga mwenzako hivi. Gonga, nimeona mtu mahali. Hebu mgonga. Nimeona mtu na suti yako tu. Bwana apewe sifa. Unafikiri mimi ni wa hapa? Mimi naona mbali. Hebu soma hapa alafu waje.
Katika bondo lake amenificha, akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nalikutukuza Mungu.
Anasema amekuficha katika mwamba wake. Wewe ni wake. Anakujua kwa jina. Hata majaribu ikuje, hata marafiki wakutoroke, hata wakunene vibaya, hata wakudhulumu, hata kutumie nini, amekujua. Haleluya. Na yeye atakushika mkono, utamaliza masomo. Atakushika mkono, utajenga. Atakushika mkono, utanunua gari. Atakushika mkono, utahubiri Injili. Atakushika mkono, utaondoa magonjwa. Haleluya. Watumishi, kama wewe ni mtumishi, sema nimeitwa. Haleluya. Yaani tunasema akiniita, aitika nitafanya. Nitafanya. Si leo peke yake, sio mwaka moja, si miaka mbili. Tutafanya kazi ya Mungu kila siku. Hatukati tamaa, hatutachoka, hatutasikia fitina, hatutaangalia nyuma, tunaangalia mbele. Na kule mbele ndio tunaenda. Unasikia mtu akisema mimi naenda na Yesu, mimi naenda. Na wewe? Bwana asifiwe. Nataka tusimame. Simama. Simama. Usiogope. Bwana ako pamoja nao. Mungu anakujua. Bwana asifiwe. Kabla marafiki wakujua, amekujua. Kabla wazazi wako wakutambua, amekutambua. Haleluya. Nataka tunapokuwa mahali hapa, tunataka kila mmoja sema, ninataka kuangaza, nataka kuwa nyota kwa Ambaye natoka kwa kazi mahali nafanya, mimi ndio nitakuwa nyota. Kwa kanisa ambayo nashiriki, mimi ndio nitakuwa nyota. Kwa shule yetu, mimi ndio nitakuwa nyota. Kwa kanisa letu, mimi ndio nitakuwa nyota. Ambia Bwana unataka kuangaza, unaangaza sasa. Ambia Bwana, ambia Bwana, ambia Bwana. Ambia Bwana unataka kuangaza. Ambia Bwana wewe ni nyota. Maana utakuwa wewe utakuwa mbele, utakuwa mkia tena. Umekuwa mkia kwa miaka mingi. Leo unakuwa mbele, unaangaza. Asante Bwana Yesu. Baba, tunakuinua Mungu wa majeshi. Maana unaweza, hakuna kama wewe. Sifa zote ni zako Baba. Utukufu wote ni wako Jehova. Tunaombea watu wako Mungu wa majeshi. Ukaweza kuwabariki maana unaweza. Asante Mungu wa Israeli. Asante kwa ukuu wako. Asante maana unatenda. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Oh, haleluya. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Mungu wetu. Asante Mungu wa majeshi. Asante Mungu wa Israeli. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Tunaomba kwa neno. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa ile neno lako. Utabariki watu wako na kuwapatia nguvu na imani. Nguvu za shetani, mapepo, kuwaiba, kuwatesa, kuhangaisha. Tunakataa kwa jina la Yesu. Pepo toka. Majaribu toka. Mitego toka. Mauti toka. Magonjwa toka. Sasa wanaposimama wasimame na ushindi. Ni kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Asimama tu. Simama. Haleluya. Kama ni first born kwenu kuja. Usipo unajua wewe ukizimisha taa, taa zote zitazima kwa boma. Kama wewe ni mtoto wa kwanza kwa boma yenu, first born wote, waja kuzimisha boma bwana. Kuja uwashe taa yako leo. Washa, washa, washa hiyo taa. Sema ilikuwa imezima, leo inawaka. Kuanzia leo inawaka. Katika jina la Yesu. Nitaongoza ndugu yangu vizuri. Nitaongoza watoto wetu vizuri. Hey! Asante Yesu wa Nazareti. Wewe ni Mungu ambaye unastahili sifa. Wewe ni Mungu ambaye ni mkuu wa ajabu. Hey, inua watu wako Baba. Baba, wapatie nyota ya kuangaza. Wataangaza, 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 wataangaza katika boma zao. Watakuwa nyota. Asante Mungu wetu. Asante Jehova. Asante Baba. Asante Mungu wa majeshi. Baba, katika jina la Yesu, tazama tuko mbele yako. Hawa ni wa vijana na wamama na wazee ambao walizaliwa wa kwanza na wanataka nyota yao ikamulika kuanzia leo, ikaanze kuangaza, maana hao ndio macho iko kwao. Pepo bali funga nyota yao, nyota yao ikazima, akawaibia maono. Tunakemea, tunakataa katika jina la Yesu. Pepo wa giza toka, na uchawi toka, laana za ukoo toka, majina walioitwa toka. Kuanzia leo wataangaza na wataongoza wenzao katika njia ya haki. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Na Mungu amani awaangazie. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama unafanya kazi na unataka uwe na kibali kubwa pale, kuja. Wewe kila kitu watasema wewe ndio utaongoza. Wewe ndio utaongoza, kuja. Kama nao la msoko ni kuja. Wala wewe kazi wewe kuja tu. Ambia Bwana, ambia Bwana, nataka, sitaki kuwa mkia. Nataka kuwa mbele kuanzia leo.
Simama useme nimeipokea. Katika jina la Yesu nimepokea. Ajipigie makofi. Pigie makofi. Haleluya. Wangapi wanafurahia kuona siku kama ya leo? Kwa hivyo nataka sisi tu wote tunene ya kwamba mauti mwaka huu kwa hii kanisa tunakataa, iwe ya ajali, iwe ya watu kufa kufa ovyo ovyo, tunakataa. Kataa mauti kwa hii kanisa. Kataa nguvu za devil worshippers. Kataa nguvu za mapepo. Kataa misukumo ya wanadamu. Kataa, kataa, kemea hiyo. Shibu. Oh, Sante Mungu wa majeshi Baba, tunakuinua. Tunaombea kanisa lako Baba. Fufua kanisa Baba, inua. Shukisha kibali cha ushindi, shukisha kibali cha uponyaji, shukisha kibali cha uponyaji. Tunafunja mauti, tunakataa katika jina la Baba, katika jina la Yesu tunaweka wakfu kanisa pamoja na washirika. Utawabariki kila mmoja, utawashindia mitego na majaribu ya kila aina. Mwaka huu Mungu wa majeshi, tunakataa kifo ya ghafla kwa nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwa washiriki, kwa watumishi. Tunakataa katika jina la Yesu. Pepo toka, toka! Nguvu za devil worship. Watu wanaita majina yetu, wananena kabisa. Tunakataa leo katika jina la Yesu. Pepo toka, toka, toka! Asante Mungu wa majeshi, mahali popote ambapo tutakuwa, kutoka, kurudi na kuingia, uwepo wako mtakatifu utatufunika. Asante kwa sababu ya ukuu wako. Kwa Yesu mkombozi tunaomba na kuamini. Asimama waambie Mungu asante. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kweli Bwana. Hii pesa wapendwa wametoa kwa ajili ya kulipia mahubiri. Wote ambao wataona kipindi kwa Pendo TV wapokee baraka na uponyaji, waliotoa nao wapokee na wabarikiwe, wafunguliwe. Kwa Yesu mkombozi tunaomba na kuamini.